Kitabu cha Luka, watoto ya Mungu, tusikie Bwana anasema nini hapa. Atumainie mwanadamu na awe amelaaniwa. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 3. Kitabu cha Luka na sura ya 3 na mstari wake wangapi? Nisisome mbaya. Na sura yake, nitiako mstari. Na sura yake ya 14. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo kitabu cha Luka sura ya 3 na mstari wa 14. Tusikilizane, msikilize vizuri. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msizulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshekeni na mishahara yenu. Bwana anasema tena mtoshekeni na mishahara yenu. Dada, usipotosheka na mshahara wako, yenye inakuya nyuma ni ya ibilisi. Kila kenye kinakuya nyuma ni cha ibilisi, hakuya kuwaka kitu cha bure. Kama hakuna mbingu za bure, kama hakuna mbingu za bure, na hakuna kitu kingine cha bure hapa chini ya jua. Unapoenda kukazi unatumika saa yako 8, banakupa pesa juu ulisimama pale saa 8. Enye itakuya nyuma ni ya ibilisi. Na ndio maana unasikia kwa makazi wanasema overtime. Ukisikia kitu kyokyote kiko over, ile ni ya ibilisi. Kwa maana wakati unafanya overtime, unapitisha, unaua mwili wako, unaponda mwili wako. Ndio maana unafika kwa nyumba, mgongo, miguu inaniluma, shingo inaniluma, mabega inaniluma. Umefanya overtime. Overtime inaua mgongo, overtime inaua miguu, overtime inaua mwili, overtime inaua mwili. Kila kitu kikikuwa cha yulu, hautosheke, haurizike. Hii yote ilikuwa ni kutokurizika, kusema pengine nitapata hivi, pengine nitapata hivi. Bwana anasema tosheka na mshahara wako. Enye takuya nyuma, enye ya kutumikia dada, ujue kama haiko yako, na ile iko na madhara. Iko na madhara. Pesa za bure, kila kitu cha bure kinakuwa na madhara. Enye ukutumikia. Oh, tunatumika. Tunakuwa hivi, franga zinakuwa za mingi, tunakuwa kazi yenyewe haiko ya kuchokea, ni pesa tu zinaona zinaingia masheke, ni za ibilisi, zile haiko za Mungu. Na ndio maana kama leo mnayaona yanakuwa hivi, batu banalia, batu biko mahopitali. Ninaenda kusoma tena katika kitabu kingine, tutasikia. Tunaenda kusoma katika kingine kitabu cha Timotheo. Usikie gisi Bwana iko anasema. Bwana iko anasema toshekeni na mishahara yenu. Dada, usipotosheka, usipotosheka, usiporizika, ni kila siku utalia, utakrai, kwa maana unatafuta vitu vya kupita vyenye haviko vya Mungu. Kila kitu kisichokuwa cha Mungu. Anasema kila chochote kile kisichokuwa cha halali ni dhambi. Chochote kile kisichokuwa cha halali ni dhambi. Ile pesa ya LCC haikukuwa ya halali. Haikukuwa ya halali, haukuichokea, haukuitumikia. Na ilikuwa ni pesa gani? Munatoa zenu Mungu wangu we. Njoo ile wanapatia mtoto mbombo, wanakudanganya, wanakupatia nani? Nasoma katika kitabu cha Timotheo. Tusikie Bwana anasema nini? Anasema toshekeni na mishahara yenu. Tunasoma katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza na sura yake, Timotheo wa kwanza na sura yake ya 6. Sura ya 6 na mstari wake wa ngapi? Na mstari wake wa 8 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, ila tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mitego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru zinazowaingiza watu Haleluya, zinazoingiza watu katika upotevu na uharibifu. Batoto ya Mungu, munasikia? Ndio maana kesho uende tena kwa ile sisi. Ingine ile sisi inakuja, mutasikia habari yenu. Kwa mnaenda mnashabikia shabikia kila kenye kinakuwa, kila kenye kinakuya. No, na mwe batoto ya Mungu. Why? Bwana anasema tusiende kama gisi mataifa yanavyoenenda. Bapasteri, batumishi ya Mungu, wajakazi, neno la Mungu linasema tusiende kama gisi mataifa wanavyoenenda. Sio kila kitu kinakuja katika ulimwengu unapenda uingie. Na ndio maana Bwana akasema na wateule watadanganywa. Siku ile, siku mbaya, siku za mwisho, na wateule wataenda. Na Wakristo wataenda. Tuliona na mapastere, tuliona wajakazi, tuliona Wakristo, tuliona watu wote walienda. Watoto ya Mungu, sikiliza hii neno, nataka nisome mara pili uisikilize. Njoo utajua kitu utaingia mwingine ile sisi ya pili inakuja. Kuko ingine inakuja. Batu watasikia habari yao. Sikia gisi Bwana na Bwana anajua hii mambo yote. Ile sisi sijue vitu gani Bwana anavijua. Na ndio maana alikutaniwa, anaambia watoto yake. Alikutaniwa, anaambia kanisa lake. Kanisa lake ni nani? Ni weye na mie. Bwana alikutaniwa, ndio anakuambia watoto ya Mungu, wa mama, musome maandiko. Unaposoma maandiko hautadanganywa. Unaposoma neno la Mungu hakuna mwenye atakaye kukwambia hakuna mwenye atakaye kukudanganya hata kitu hiki kimoja. Unaposoma maandiko utamjua Mungu. Unaposoma maandiko utamjua Mungu. Hakuna atakaye kukudanganya. Nabii wa uongo utamuona, pasteri wa bongo utamuona, kwa maana benye atakwambia habitakuwa sawa sawa na maandiko. Na ndio maana Bwana anasema muweze kusoma kitabu cha Yoshua, kinasema tafakari kitabu hiki mchana na usiku, kisiondoke kinywani mwako. Kitafakari kitabu hiki mchana na usiku, ili uweze kuifanyikisha njia yako, uweze kufanyikisha maisha yako. Anasema hii ni taa ya miguu yako. Anasema hiki kitabu ni hii neno ni taa ya miguu yako, hautajikwaa. Sikiliza nisome tena mara pili, kisha kesho uende kwingine ile sisi. Msiseme bakuwafungua masikio, msiseme mkusikia. Soma neno la Mungu, umjue Mungu sana. Shetani hata kutega, shetani hatatia mitego. Ona mitego ya shetani gisi ameitia. Ona gisi batu wamenaswa, batu wameingia mumakila, batu wameingia mumakila, wanashinda kujitosha, batu wanakuwa wagonjwa, batu wanakuwa na ma AVC, batu wanakuwa na masukari, mavitu gani? Juu ya nini mumeingia katika makila? Shetani ametega mtego wake, amepata mboga, amepata watu, pesa zimeenda, pesa zimeenda, umetekwa. Kuwa makini, tungali kwa dunia, usitekwe ukaenda ukajikuta jehanamu. Ile ngali mwanzo, shetani angali anawaonjesha. Sikiliza kisi Bwana anasema, ndio mjue kama Mungu anajua kila kitu. Kitabu hiki ni kizuri sana, kuna mambo mengi sana ukishakijua hautadanganywa na mtu. Pasteri hata kudanganya, mjakazi wote hata kudanganya, jirani yako hata, hakuna mtu atakuletea palala za kukudanganya, kwa maana umejisomea neno lako wewe mwenyewe na ukajua fikra za shetani, ukajua mitego yake. Sikiliza hiki kitabu kisi Bwana anasema, ninasoma polepole ili uweze kusikiliza mwenyewe, na ukifika kunyumba soma hiki kitabu wewe mwenyewe, unaenda kwa ile sisi. Kama usomake Biblia, anza leo, swende soma hii verse, utajua faida yenyewe ulipata kwa ile sisi, na ingine itakuwa kesho, utaingia ndani. Twende kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wake wa 8. Ninasoma kwa jina la Yesu. Ila nasoma polepole ili uweze kusikiliza. Ila tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo. Tukikuwa na chakula na nguo tutarizika katika vitu hivyo. Batu hawakurizika. Batu wanapenda vya mingi, batu wanapenda vya bure. Muliwaza ule ile sisi kama njoo ule François, ule robo, ule shetani, ule ibilisi anakuja kuwaua mioyo, anakuja kutenganisha mandoa. Shetani mkubwa anakuja na mapembe, munamfungulia milango, munafanya evangelisation ya ibilisi, munashinda kuhubiri neno la Mungu, munashinda kumtangaza Yesu, munamtangaza François, munamtangaza robo, munatangaza shetani. Na ndiyo maana Bwana akasema baraka zake hazina majuto, baraka za Bwana hazina majuto. Bwana akasema tutarizika tunapokuwa na chakula na mavazi.
Tangaza neno la Mungu. Sijuwake mie kutangaza neno la Mungu. Mimi siwezake kusema, mama aliniona njoo anayaka kuongea. Siku moja utajua kama unajua kuongea, kama Mungu alikupaka kinywa, utajua kama unapashwa kumtangaza Yesu Kristo, unapashwa kumwambia jirani yako Yesu Kristo anakuya, hiki kitu ni kibaya, tengeneza maisha yako. Yesu hapendi hiki. Ambia watoto yako, ambia mume wako, ambia majirani yako, ambia mke wako, ambia kila wote kwa kazi yako, tangaza neno la Mungu. Lakini niliona bapagani, balevi, bamalaya, banani bote balitangaza Francois. Francois iko nafanya hivi. LCC, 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 LCC alitangaziwa na makampani na maofisi nafasi yote. Haiko jina ya Yesu mulipeleka vile. Hazihakiwi. Anasema hatachangia. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Wakati aliona mnamtangaza Ibilisi, Bwana akasema mtaona. Kimya kimya. Mikono leo haiko kukichwa. Hamuna mapresha leo. Baki mapima hamuna masukari mwote pale. Hata kama unanyamanza unakuwa siri, mimi sitasema kama walinikula na kufia tu mroho. Ulishapata sukari zamani. Tangaza Yesu aliyetufia msalabani. Baraka za Bwana hazina majuto. Sikia gisi anasema hapo. Ila tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo. 9. Lakini hao watakao kuwa na mali, hao watakuwa na mali kuanguka, hao watakuwa na mali kuanguka katika majaribu na mtego na mitego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya, shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina ni moja. Simasikia kisa anasema hapa. Maana shina moja la mabaya, shina moja la mabaya ni kupenda fedha, ni kupenda pesa. Ndio gisi Bwana anasema hapa. Ona sagisi batu wanapenda pesa kumuzidia Mungu. Ona kwenye batu wanaishia mahopitali, batu biko maserumu, batu biko maserumu, wengine biko nakunywa mai na chumvi mu manyumba tu, abaende kwa hospitali juu akienda kuwapima wataona magonjwa. Sasa iko nakamata sukari na chumvi anakoroga anakunywa juu aone kama atapata nguvu. LCC anaacha vilonda mroho kwa maana ni kupenda pesa. Bwana anasema nini hapa katika kitabu cha Luka? Toshekeni na mishahara yenu. Usipotosheka dada, utaumia. Usiporizika na ile yako uko nayo, utaumia. Kila kitu kisichokuwa cha halali ni zambi. Naona sasa jinsi mmemkosea Mungu. Kwanza mumetangaza shetani, mumemtangaza Francois, ule robo haiko hata mtu Francois, ni robo. Nani atasema nilimuona Francois macho kwa macho? Hakuna. Ni robo. Benye biko wanakula pesa hamubayo biko kwenye biko. Mipango ya ibilisi ya shetani, kwa maana hamkurizika. Tamaa. Ndio gisi Bwana anasema tamaa. Anasema hapa nini? Aseme tutarizika na hivyo, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mitego na tamaa nyingi zisizo na maana. Mumeanguka katika mitego. Unasikia? Wataanguka katika mitego. Na ndio maana shetani ametega makila, ametega mitego yake na amepata batu. Amepata makila yake imejaa watu, imejaa wapasteri, imejaa wajakazi, imejaa watu wote. Makila ya ibilisi ametega makila, alitupa makila, alikokota hivi, makila yake ilikuwa uzito sana. Na waza alikosa na kumwemea hata mkokotea. Angalia pesa gisi zinaenda, angalia gisi pesa zinaenda, angalia gisi pesa zinaenda, roho za batu zinaenda, ndoa za batu zinaenda, amani hakuna tena mumanyumba, batu wanaumia. Pesa zenye mngesaidia hata ndugu yenu, pesa zenye mngesaidia hata batu wengine, bakikwambia ni pesa dolari, sina pesa, lakini za LCC zilionekana. Familia biko baromba franga kule ku Kongo, kule kwa Afrika, biko naambia mtusaidie, mnasema hamuna franga, mnateseka, mnateseka. LCC anazitafuna na njoo kiko kinaua watu. Ningelijua hata ndugu yangu nibatumie hizi franga, ningelijua hata mayatima bakule hizi franga, ningelijua hata wajane bakule hizi franga. Bajane biko kila siku, mayatima biko kila siku. Ushaka tu hata $100 watumie. Ulishauza hata mfuko ya sukari wakoroge hata bui. Tamaa. Anasema shina moja ni kupenda pesa.
Na mutaingia mumitego mingi. Bwana ndio anasema, sio mama aliniona, Biblia ndio anasema hapa, aseme mutaingia katika mitego, mutaingia mumitego. Ona sasa mutego wenyewe batu wanaingia ndani. Ona mutego kutokurizika, kutokumjua Mungu. Mungu anasema mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, sitachangia utukufu na mtu hata umoja. Mpaka kukazi na mapagani banamtangaza Francois, banamutangaza Francois sa vile yali bafia kumsalaba juu ya kupenda pesa. Ziko wapi sasa? Ziko wapi? Na wenyewe wanasema sie tulikula faida, sie tulishakula faida, na wewe ulikula faida, hazitakufalia kitu, kwa maana zile haziko zako. Bwana anasema kila kisichokuwa cha halali ni dhambi. Nitasoma ingine vesi, nasoma vesi ingine ya mwisho. Vesi ya mwisho nitasoma katika kitabu cha Yeremia. Nasoma Yeremia 17. Yeremia 17 na mstari wake wa 5, inasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana atakuwa kama, njoo hapo kwa inasoma. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokataliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa katika kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa joto ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha uzao na matunda. Moyo huwa mdanganyifu. Acha niachie pale. Unasikia gisi Bwana anasema hapa? Amelaniwa. Tunaanzia wapi? Naanzia, nilikuwa nasema nianzie kutano, nikaanza kuanzia kusita. Kutano inasema hivi, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, bali amtegemeaye Bwana atabarikiwa. Dada, unamtegemea nani magharibi ya leo? Amtegemeaye mwanadamu awe amelaaniwa. Dada, mnamtegemea Francois, munategemea pesa. Batu walikuwa shakuwa na maproje, nitajenga, nitauza gari, nitafanya hivi, nitauza shamba, nitafanya. Batu walipanga, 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 munashindwa kumtangaza Yesu. Batu hii ya kusema hii yabo njoo nini mlikuwa mnaita Kurani, aseme Kurani narani narani, hapakukuwa wanachelewa. Nani mwananiita sai tena? Sorry dada, niko ku life please. Na kukata. Mna enjoy eh? Amen. Amen. Bwana anasema unakutana biko kusimu ulisharani bado si mie nilisharani zamani, sipendake kuchelewa. Aupende kuchelewa. Kukanisa muko mnachelewa, mekuchelewa kwa Francois mkukuwa mnachelewa. Ilikuwa saa banaambia kama saa 4 ndio alikuwa kama narani. Saa 4 kienea. Basha kwa paka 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 simu. Paka paka simu na benye abayuwe, na benye nini bote, na benye abaye kusoma, nifanyizie. Ni hawezi chelewa. Lakini kukanisa batu wanachelewa saa mvula. Batu wanamsahau Mungu juu ya ulimwengu, juu ya kupenda franga, kutegemea. Bwana anasema mtaanguka katika mitego mingi. Mtaanguka katika mitego mingi. Na ndio maana batu banagonjwa. Batoto ya Mungu, mtoto wa Mungu uliookoka, uliyempa Yesu maisha yako kuwa mwokozi wako, simama, simama na Yesu. Acha kuangalia pembeni, acha kuangalia tamaa ya pesa. Biblia inasema shina moja ni ya kupenda pesa. Kupenda pesa inatufanya leo tunalia mumanyumba. Mapesa tunalia, hatuna mapesa. Tunalia hatuna mapesa. Hapa tu kinaambia mama aliniona nipatie $100. Nitakwambia sina. Lakini ile sisi kikuya 5000 inatoka. Hakuna mwenye anakuwa na franga. Lakini vitu vingine vikikuya juu ya faida utaziona zinatoka.
Batu kunyumba wanalia na manjala, mama yako analia na njala, familia yako inalia na manjala kule, unashindwa kuwasaidia, si kwake na pesa. Lakini ile sisi lizikula, ule Francois alizikula mpaka unashindwa hata kusema kama na wewe uliingia kama juu haya, na ile haya inakuuia mroho, unapata madonda, unapata vilonda, unapata magonjwa, juu unafia ndani ya moyo. Hakuna magonjwa mabaya kama ya moyo. Magonjwa ya moyo ni mabaya sana. Afadhali unagonjwa hata kilonda cicatrice, utapakala dawa inaisha. Lakini hapa ni pabaya, na ndio maana Bwana akasema linda moyo wako. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, ndio kunatoka chemchemu za uzima. Sasa angalia gisi roho za watu leo zinagonjwa. Unalinda moyo wako. Wakati unaenda kwa Francois haulindi moyo wako. Wakati unafanya overtime haulinde moyo wako. Wakati unataka pesa zenye kutumikia, pesa za bure, haulindi moyo wako. Bwana akasema hata na wateule na Bakristo walipelekewa faranga, ba pastere, ba jakazi, pesa zilienda. Masa mile, ma 50 mile, ma 10 mile, ma 20 mile, batu wanalia. Frango lisimamia overtime, kuna simama unatumikia, bengine balikopesha, batu wanalia, bengine walienda ku benki. Ndio bala mubaya. Unaenda ku benki unakopesha franga juu ya kubebea Francois, demo shetani. Ele sisi nazikula, unabakia unalipa. Ni afadhali hata wenyewe hawatabakia wanalipa kitu. Sasa wewe unaenda kukopesha ku benki franga juu patie ile sisi nipate za mingi, nikipata faida nitarudisha za kubenki, zingine ndio zitakuwa naanza kula kula mafaida, na kula mafaida, unajikonsole. Bwana yuko na kuangalia huruma sana. Bwana anaangalia, anasikia bwivu. Angalia watoto yangu benye nilikufa msalabani juu yao. Angalia. Bwana anasononeka. Na ndio maana watoto ya Mungu, Kenya kutumikia, Kenya iko kyako ni bala, ni mikoshi. Kenya iko kyako tu. Kenya kiko kyako ni mikoshi, ni bala, ni laana ndani ya maisha yako. Unaingiza laana mu maisha yako. Kenya kiko kyako, Kenya kutolea jasho. Kenya ukusimamia, Kenya kutesekea. Kila chochote kisiokuwa kia halali ni dhambi. Bwana alikuwa anaona na bapagani na banani wote balimtangaza Francois. Leo Francois anabaacha na vilonda. Leo Francois anabaacha na maumivu. Siku ingine, dada, mtoto wa Mungu, soma neno la Mungu, utamjua Yesu. Kila siku ninawaambia, ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu ndani mwako, Yesu atasema na wewe. Bwana anasema siwezi kufanya jambo lolote asipofunulia watumishi wake. Roho Mtakatifu atakwambia, moyo wangu, mtoto wangu, tulia, unataka enda wapi? Hata kiu, hata kiu, hata ile shauku ya kusema mapesa, mapesa, mapesa. Eske tulikosa mapesa mu manyumba? Nikisema tunakosa hizo pesa, tunasema bongo. Tuko na mapesa, hatuna za kuzifanyisha. Juu hazina business. Tuzipe kwa ile sisi bazikule. Afadhali nikuwe naziona pale mimi mwenye nazo, kuliko kuzipatia ibilisi azikule, kuliko kuzipelekea shetani. Nitakuwa naziona pale, zifaidike, zisifaidike, vitajijua, vibaki pale. Sitaki kenye kisikutokea jasho. Na mimi naona ile yangu pale, na hiyo hii yangu nilitokea jasho ibakie pale. Ikuwe tano, ikuwe dolari moja, ni ya kwangu, nilitokea jasho. Sitaki ya yulu ya pale. Kwa maana Bwana anasema ya yulu ya pale yote ni ya ibilisi. Kila kisichokuwa cha halali ni cha shetani, ni dhambi. Amen. Ona sasa kisi roho zinabauma. Ona gisi sasa mama yako iko nalala njala na kopesha hata chakula. Ona gisi kwenu ni masikini. Bengine walipotea. Mimi ni saa mile, mie sengati mile, mama yako iko nalala nyumba ya nyasi. Mie zangu zilienda nyinyi nyinyi. Muko mnasema mpaka hamusikia hata na haya. Angalia kwenu kwa Afrika gisi ulipacha. Biko wanakulomba hata franga, mtu anagonjwa. Aba nao wanazidisha mafranga kila usiku franga. Francois anazikula. Wende mudai sa Francois. Wende mudai Francois. Barambia mumpe Yesu maisha. Rizika. Ategemee mwanadamu na awe amelaaniwa. Baraka za Mungu hazina majuto. Bwana anasema mtegemee Mungu amebarikiwa. Amtegemeaye mwanadamu Mungu amebarikiwa. Ategemeaye mwanadamu awe amelaaniwa. Ni mambo haya mawili. Ukimtegemea Mungu unabarikiwa. Unabarikiwa ndani ya moyo wako. Moyo wangu hautapata pressure. Moyo wako hautapata pressure wewe mwenyewe kukuliwa, lakini wewe nakupa pole, Mungu akufariji. Sikuja kukutukana, nilikuja kukokota masikio. Siku ingine usiongeze. Akikwambia Yesu yuko Tanzania usiende. Akikwambia Yesu yuko Texas, iko Iowa, hapana kutoka mnyumba. Bwana anasema nimeshawaonya mapema. Nimewaonya mapema, msitoke.
Usipane tena pesa zako, hata utasikia wanaleta zingine, mtakuwa mnapata $100 kusaa, mtakuwa usitoke, munapata fundisho, munapata fundisho, munapata fundisho, munakuliwa na franga na ibilisi na shetani. Ule Francois ni robo, ule Francois ni shetani, ule Francois hakuna mwanamjua, hakuna ofisi, hakuna lolote, ni message tu wanabakula franga musisteme mtandao. Mtajua shetani kama yeye anasimamia hii dunia, yeye ndio anakamata hii dunia. Mtamjua ibilisi iko na masistemi, ametega mitego na amepata watu, hakutoka bure. Ona gisa na kukota ile makila yake, ona gisi makila yake inaenda iko uzito, ma $100,000, madesa, ma emilio. Ona pesa zenye anakokota dunia mzima, Canada, Australia, batu bote biko na maumivu na uchungu. Rizika na kidogo yenye uko nayo. Bwana anasema ni heri kulala katika nyumba ya nyasi kuliko kulala kunyumba yenye iko na kila kitu na hauna amani. Kula kidogo, rizika. Biblia inasema nini hapa katika kitabu cha Luka? Toshekeni na mishahara yenu. Dada, usipotosheka na kenye uko nacho, kenye kinakuya nyuma utapata laana, tamaa ni mbaya, ile matamaa ya pesa. Neno la Mungu linasema na shina ya kwanza ni kupenda pesa. Unapopenda pesa hautamuona Mungu. Unapopenda pesa ujue kama vitakukuia ni.